Tokea Mount Kenya, na mimi nitaongea kama mtu wa Mount Kenya. Ile ilikuwa jana, ikuwa maandamano, ilikuwa wizi, uporaji na mauaji. Gachagua alianza na kusema, akaanzisha na jina Cousin. Nikaambia watu hii jina Cousin imekuja, it's not just a name, ni jina iko na maana fiche. Wale waliona jana, kila mbunge wa Mount Kenya ambaye asemi Cousin, kwake kulivamiwa, area yake ilivamiwa, mali ikaharibiwa, kila kitu ikakuwa vandalized. Kweli watu wa Mount Kenya mumeamua kujimaliza nyinyi wenyewe. Uhuru Muigai Kenyatta aliwaambia mfuate hii njia, akasema mpigie Raila Amolo kura 2022, mkakataa. Huyu huyu Gachagua akakuja na Ruto akasema this is the best. Watu wa Mount Kenya wakafuata. Yeye tena amerudi kusema yule mtu alituletea si mzuri. Sasa sahii watoto wa Mount Kenya wanatoka kwa barabara wanauawa. Sahii mali ya Mkikuyu Mumeru inaharibiwa in the name of Gachagua. Ninaomba Wakikuyu wa Meru wa Embu muombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha, kwa sababu hapo tumeendea Mount Kenya wamekuwa adui mwenyewe kwa mwenyewe. Uhuru Muigai Kenyatta, usinyamaze tena. Come out and speak to us. Which direction are we heading to? Tunaelekea wapi sisi watu wa Mount Kenya? Eh? Nilienda jana town, nililia machozi nilipoona vile wamama wamelia mali yao imeharibiwa.
Kodi. Kokidwa wuoyo.
Eh? Hizo duka zote ni za Wakikuyu na inasemekana ni watoto wa Wakikuyu wameharibu hizi duka.
Wacho mimi nataka tu kujaza TikTok yangu. Ni wao.
Eh? Nani atatutetea? Serikali, hakuna vile Gachagua utapewa time uharibu Mount Kenya completely. Wewe mtu wa Baragoi, wewe Gachagua urudi Baragoi kule Baringo.
Isiki onyalo nisike.
That's where you come from. Eh? Saa hii sasa ulituambia tupigie Ruto tukampigia. Sasa mambo imegeuka, Mount Kenya inauana wenyewe kwa wenyewe. Naivas Supermarket, CEO wa Naivas ni wa Kikuyu. Bei Sawa, mwenye Bei Sawa ni Mwembu. Hii duka ingine ya umama Best Lady ni Mkikuyu. Eh?
Kanyaga huyo Gachagua.
Where are we heading to as people of Mount Kenya? Eh? Hakuna vile mtageuza hii serikali ya Ruto. Msicheze na Mkalenjini. A Kalenjin is not a Kikuyu. This is not Uhuru. Mlizoea Uhuru mkachukua mbuzi zake, mkachinja, mkamwaga damu. Hiyo hiyo damu ndio imerudi kumwagika Mount Kenya.
Hapo inarudia.
Tafuteni Uhuru Muigai Kenyatta mumuombe msamaha. Na nataka kuongea na Mount Kenya elders, wazee wa Mount Kenya. Tafadhali msinyamaze.
Wuoyo ka nyoka.
Njuri Ncheke kule Meru msinyamaze. Sisi ni kuisha tunaisha. Na huyu mtu anatumaliza anaitwa Gachagua, sio mwingine. Tafadhalini amkeni.
Thumno dhi winjore.
Amkeni when it is not too late.
Ok onyal winjore.
Mambo ya serikali, mimi na support William Samoei Ruto 100%. Eh? Hakuna vile kijana wewe utaamuka unakaribia askari ako na silaha unamrusha mawe. What do you expect? Unatarajia nini? Eh? Parent, you should talk to your children. You should, kijana anaenda police station kurusha mawe. Anaenda police station. Pale Murkomen amesema saa hii, this is a Kalenjin government. This is a Kalenjin government. Hii si Mkikuyu. Huyu si Mkikuyu. Amesema ukikaribia station unauawa. Na hiyo washapitisha. Kwa hivyo ni watu wa Mount Kenya mnyamaze, mvumilie, mkitaka kutoa Ruto, mumtoe na kura. Lakini kuambia watoto wetu we Gachagua waandamane wauawe, that is a no. That is a no. Maduka ilienda hasara last year. The same thing happened to me, nilipotesha biashara. Najua vile hao wamama wanasikia. Nao wana biashara wote. This is too much. We cannot bear this again as people of Mount Kenya. We are tired. We are tired. Gachagua, wewe nyamaza.
Tumechoka.
Wewe unatuelekeza wapi sasa? You are taking us nowhere. We are tired. We cannot bear this pain anymore.
Yes.
Eh? Na Ruto anagonga miaka 10.
Mliweka Ruto lazima amalize.
10 bila break.
Hata mpange kuu, sijui hiyo mnapanga, lazima Ruto amalize.
You like it, you don't like it. 10 bila break.
Kwa hivyo mjue, mkiandamana, endeni muongee na Lee Kinyanjui mwenye aliishi na Moi, muelewe Mkalenjin ni nani. Mkalenjin abembelezi, abembelezi, nawaambia ukweli.
Yes.
Na sisi Wameru mjitoe kwa hii vita.
Uulize Wajaka.
Sisi tuko na Kithure Kindiki.
Yes.
I don't understand nyinyi Wameru mnaandamania nini? We have Kithure Kindiki is second in command in this country. It is right time mshike hii serikali mkono, wamalize time yao, then huo mwingine tutaamua.
Bwana kwa mano wuo, donge idhi wuoyo yawa.
Asanteni sana.
Songa yako utataka ikuwe peaceful.
Kidwar sirikandwa ni.
In ok iwuo mogik.
Wawuo mondo adhi.
Wale ambao watajaribu kwenda police station, kuvamia police station, kwa sababu kuna police station ambaye ilivamiwa na ikachomwa. Kama kuna wale ambao watakuwa na fikra kama hiyo, wajaribu kuvamia police station, au watakutana na polisi. Na kukutana polisi, polisi atajidefend na ile kitu atakuwa nayo. Kama utapata polisi ameshika silaha na umekuja pale kuvamia polisi, polisi atakurudisha na silaha ile atakuwa amebeba. Sio ya kwamba ukienda pale police station uende uuliwe, kwa sababu police station it is service to all of us. Kwa hivyo ukienda police station, hata leo mimi nikitoka hapa nitapitia police station niende niwasalimie, niwasikie wako aje. Sio ya kwamba ukienda police station upigwe risasi. Lakini ukifikiria kwenda police station kwenda kuvamia, hiyo utakutana na nguvu ya serikali na serikali itakurudisha mahali umetoka. Na ile njia itakurudisha nayo wao wenyewe ndio wamejua. Ya pili, kuna viongozi wale ambao wanajifanya ya kwamba ati wanatetea serikali. Mmoja wao viongozi ni Babu Owino. Babu Owino ni kiongozi ambaye ni opportunist. Kwa sababu Babu Owino hafai kwenda kutetea wananchi kupitia maandamano. Babu Owino ni lawmaker ambaye anafaa atetee mwananchi kupitia parliament. Anafaa apeleke bill kwa parliament ile inasaidia mwananchi wa kawaida, sio kuenda kwa street kuandamana. Anafaa aende parliament alete bill ile itasaidia mwananchi. Kwa hivyo yeye akienda pale street ati anadanganya majenzi ati ako nao, ati anawasaidia kudemonstrate, hiyo anawadanganya wananchi. Babu Owino kama ako serious ya kwamba anataka kutetea mwananchi, aende atetee mwananchi kupitia parliament, atable bill pale kwa parliament ile itasaidia mwananchi. Lakini kuenda kwa street, kwenda kujiunga na Gen Z, kwenda kuincite Gen Z, hiyo ni upumbavu, hiyo ni ujinga. I want to challenge Babu Owino today that he should take to the parliament the important bill that can assist common mwananchi. Mambo ya kwenda kwa barabara, kwenda kuincite ma Gen Z, hiyo ni ujinga kabisa. Nikimalizia ya mwisho, wale ambao walikuwa nasema wanaenda maandamano anniversary. Anniversary vile mimi ninajua ni ukumbusho wa wale ambao waliaga. Lakini ukienda maandamano na unasema one term, nani alianza mambo ya one term? Si ni Gachagua? Kwa hivyo wewe umetumwa na Gachagua uende ku overthrow the government. Na hiyo haikubaliki. Tuko na njia tatu ambayo mimi mwenyewe ninajua ya kutoa president kwa serikali. Ya kwanza ni impeachment. Kama Babu Owino ako serious, achukue impeachment motion apeleke kwa parliament, waende wa impeach Ruto. Ya pili, if the president is incapacitated. Ya tatu, kama president mwenyewe ameamuka na akasema ya kwamba mimi nimechoka, sitaki kufanya kazi na ameresign. Na hizo zote hatuja implore. Hakuna yeyote ambaye sisi wenyewe tumeimplore tukasema ya kwamba tunataka kutoa rais. Rais apewe nafasi afanye kazi mpaka 2027. Ile njia ya kihalali ya kutoa rais ni kura. Na Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Na demokrasia ni idadi. Kama idadi yenu itakuwa nyingi kutuliko, tutakubali na tutaenda. Sasa tukutane kwa debe 2027, mpige kura yenu. Kama mtatushinda tutakubali. Na mimi sioni hawa wakitushinda. La sivyo tukutane 2027, tupige kura, tuone kama Ruto atarudi ama hatarudi. Lakini yule ambaye anadanganya wananchi kwenda maandamano, huyo ni mpumbavu. Huyo anawadanganya. Asanteni sana.
Bwana.